Hivyo inaweza ikavunja hii deadlock, huu mkwamo wa kisiasa kwa vitu kadhaa, na inaweza ikasaidiwa na vyombo mbalimbali kuhakikisha kwamba huu mkwamo unavukwa, na unavukwa kwa kuhakikisha tu kwamba watu walioshindwa jaribio, mimi nitasema kabisa watu waliofanya jaribio la kuiondoa kinguvu CCM madarakani wana uhakika sasa kwamba sasa hapa tusipoendelea kupigana tutasambaratishwa. Sasa tukibaki hivi tumetulia, njoo tuendelee ku keep up the fight. Sasa tume na serikali ikionyesha measures kwamba hawa watu walioshindwa ili jaribio la kupindua serikali wataheshimiwa haki zao, katiba mpya ita address shida walizojaribu before that, na jamii pia ikaona imesikilizwa. Ukiweza kubalance hivyo vitu vitatu unaweza ukaenda, kwa sababu mazungumzo ya amani hayasaidii chochote kama kitu kibaya kimoja tukikienda vibaya. Kulikuwa na mazungumzo ya amani ya Arusha yanaendelea kati ya waasi wa RPF na serikali ya Habyarimana ya Rwanda. Lakini kuna watu wa upande wa Habyarimana waliona kabisa kwamba sisi hatutaki makubaliano, hatutaki maridhiano na hawa Watusi walioko kwa Warudi. Wakamuua inavyoonekana, inavyosemekana. Yaani ile ndege ikashushwa na waasi wa Habyarimana, yani watu wa Habyarimana wenyewe, ili kuweza kutwist umma kwenye hasira mpya, tukamalize kazi ya genocide badala ya maridhiano, tukamalize kazi. Sasa Tanzania tuko katika sehemu ambayo kuna watu pande zote mbili wanataka wamalize kazi, maandamano ya raundi ya mwisho tena, na upande wa pili huku wataosema kwamba walioanzisha hili jambo kwa sababu kutakuwa na kwenye hadidu za rejea na tume imesema ikifika kwenye muda wa Commission of Criminal Investigation pamoja na watu wengine kusamehewa, wale principal actors walioanzishwa watakutana na criminal charges, ambayo inampa mtu wasiwasi kama ni mwanachama wa Chadema. Kama unasikia principal actors watashughulikiwa, unawaza hali
Usalama wangu utakuwaje?
ya Tundu Lissu itakuwaje?
Itakuwaje?
Unaelewa? That kind of question, ile that kind of uncertainty inaitwa security dilemma. Security dilemma ni pale ambapo unaambiwa labda na serikali kipindi na waasi labda mnagombana kwamba nyie waasi wekeni silaha chini, tufanye mazungumzo, njooni tutaongea. Yule anajua ndiyo maridhiano anayataka, lakini je, ana uhakika gani akiweka silaha chini hatawekwa jela kesho?
Pesa chini. Makrina.
Ule mkwamo.
Kwa hiyo France, kuna namna kama nataka unijibu swali langu, lakini nataka twende kwa hapa tulipo sasa hivi. The situation inayoendelea mitandaoni, serikalini, kwenye international organizations na vitu kama hivyo.
Yeah.
Maridhiano yako karibu ama tuna kazi kubwa kuyafikia?
Kuna kazi kubwa. Ningependa iwe kazi ndogo, lakini ni kazi kubwa mno, kwa sababu itabidi ifanyike busara hata kwenye hiyo criminal investigation.
Kwamba tufunike kombe mwanaharamu apite.
Yaani inabidi kuwe na sehemu nyingi sana za kufunika kombe, kwa sababu ukisema uende kwa sheria, kwa sheria kabisa kabisa kabisa, unatengeneza round 2 ya ugomvi, kwa sababu kuna pande zote mbili. Kuna mapolisi ambao wame overstep their authority nje kabisa ya PGO. Kuna mtu amepigwa risasi za mgongo kwenye ile ripoti na nyingine hadi sasa hivi iko chini ya moyo, wameshindwa kuitoa. Alikuwa nje ya duka lake. Huyo polisi aliyefanya hicho kitendo atakuwa treated tofauti kabisa, ni kama wale maaskari wanaua watu wa madini au wanaoteka watu, sijui wafanya biashara wa nini. Yaani utaenda polisi peke yako. Lakini sasa ukisema ufanye hivyo hivyo kwa labda uongozi wa upinzani, watasema hapa kuna nanilio, tunakandamizwa kisiasa, hawana nia ya dhati. Kwa sababu kuna watu sasa hivi wanataka kiongozi wa upinzani aondolewe bila masharti yoyote.
Muda unatuishia hapa. Francis, kwa